Fungu letu kuu la wiki nzima linatoka katika kitabu cha Warumi 13. Warumi 13 mstari wa 11, nalo linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Nitarudia. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Yaani toka ulipoamini, toka ulipompokea Yesu, safari imekuwa ndefu sana, lakini sasa tunakaribia mwisho. Ndio maana unaona unapokaribia mwisho unaona kama watu wanaanza kuchoka choka vile. Wale ambao walikuwa wanashikilia imani sana unaona kama wanalegalega vile. Wale ambao walikuwa wanazuria kila wakati wa ibada wanaanza kulegalega hivyo. Hizi ni dalili ya kwamba tunakaribia wapi? Tunakaribia mwisho. Ndio maana kitabu cha Warumi kinatuambia tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Ndio maana katika juma hili la uamsho tunataka Bwana atuamshe tena. Haleluya. Hamjanielewa? Nasema Bwana anataka kutuamsha tena. Kwa hiyo hilo ndio fungu letu kuu. Lakini somo la leo nimelipa kichwa kinachosema upasuaji wa moyo, operation ya moyo. Wakina mama ndio wanazifahamu operation mara nyingi, lakini kuna operation mbalimbali ambazo zinafanyika, lakini leo tunazungumzia operation ya moyo. Hebu ngeukia jirani yako, mwambie ushaifanywaga operation ya moyo wewe? Ambaye ameshafanywa operation ya moyo anyoshe mkono. Leo tunasema upasuaji wa moyo. Tunataka Bwana atufanyie operation ya moyo. Kitabu cha Ezekiel 36. Ezekiel 36 mstari wa 16 nitasoma mpaka mstari wa 27. Ni mistari mingi lakini nitajaribu kwenda kwa haraka. Ezekiel 36 mstari wa 16 hadi 27. Neno la Bwana linasema, tena neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nyumba ya Israeli walipokaa katika nchi yao wenyewe, waliitia uchafu kwa njia yao na kwa matendo yao. Njia yao mbele zangu ilikuwa kama uchafu wa mwanamke wakati wa kutengwa kwake. Kwa hiyo nilimwaga hasira yangu juu yao kwa ajili ya damu walioimwaga juu ya nchi, na kwa sababu wameitia uchafu kwa vinyago vyao. Nikawatawanya katika mataifa, wakasambaa katika nchi nyingi. Kwa kadiri ya njia yao na kwa kadiri ya matendo yao niliwahukumu. Mstari wa 20. Na walipoyafikia mataifa yale walioendea, waliliitia unajisi jina langu takatifu, kwa kuwa watu waliwanena wakisema, watu hawa ni watu wa Bwana, nao wametoka katika nchi yake. Lakini niliwahurumia kwa ajili ya jina langu takatifu, ambalo nyumba ya Israeli walikuwa wamelitia unajisi katika mataifa walikoenda. Kwa hiyo waambieni nyumba ya Israeli, Bwana Mungu asema hivi, sitendi hili kwa ajili yenu, ee nyumba ya Israeli, bali kwa ajili ya jina langu takatifu mlilolitia unajisi katika mataifa mlikoenda. Nami nitalitakasa jina langu kuu lililotiwa unajisi katika mataifa, mlilolitia unajisi kati yao, nao mataifa watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana asema Bwana Mungu, nitakapotakaswa kati yenu mbele ya macho yao. Mstari wa 24, maana nitawatwaa kati ya mataifa, nami nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kichwa cha somo kinasema upasuaji wa moyo. Hebu tuombe tena. Baba, wakati huu tena naomba uweze kunitumia sawasawa na mapenzi yako, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Rafiki zangu, hapo ambapo nimesoma kitabu cha Ezekiel, ni kitabu ambacho wanapenda kukisoma. Ezekiel napenda anavyotoa nabii zake, yaani anavyoeleza unabii ambao amepewa na Mungu. Hiki kisa ambacho tumekisoma, ambao ni mistari mirefu sana, huyu Ezekiel ndiye aliyeandika kitabu hiki cha Ezekiel. Rafiki zangu, Ezekiel sio mtu mwingine, yeye ni nabii, lakini vivyo alikuwa ni kuhani toka katika ukoo wa Walawi. Na mnafahamu kwamba ukoo wa Walawi ulikuwa ni ukoo ambao umechaguliwa na Mungu kuwa ukoo ambako makuhani ndiko wanakotoka. Na huyu Ezekiel alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walichukuliwa utumwani, walipelekwa uhamishoni. Kipindi kile wanapelekwa uhamishoni kule Babeli. Na ndicho kipindi hicho hicho ambapo aliitwa na Mungu kuwa nabii, aweze kutoa nabii mbalimbali katika taifa la Israel. Kwa hiyo huyu ndiye ambaye tunamsoma habari zake. Ndio ametoka amechukuliwa kuelekea uhamishoni. Yaani wakati wale wanahamishwa wanachukuliwa mateka, naye alikuwa miongoni mwa wale ambao walichukuliwa mateka. Kwa hiyo unaposikiliza unabii utaanza kuelewa ni kwa namna gani anasema kile kitu ambacho alihusika. Kwa mfano katika sura hii na pale ambapo nimesoma, Ezekiel anaonyeshwa katika njozi, anaonyeshwa na Mungu matatizo, dhambi za taifa la Israel ambazo walizifanya wakiwa kwao Israel kabla hawajachukuliwa kwenda utumwani. Anaonyesha namna walivyoacha kumtumikia Mungu wa mbinguni, wamerudia miungu. Yaani huyu Ezekiel anaambiwa na Mungu mambo mabaya ambayo taifa la Israeli wamemtendea Mungu, na Mungu akachukia sana. Yaani fikiria, wametolewa Misri, taifa la Israeli wanamfahamu Mungu vizuri, wamepita katika bahari ya Shamu, wameona maajabu ya Mungu, wamepita mto Jordan kimaajabu, wameona nguvu za Mungu, wamelishwa mana, wameona ukuu wa Mungu. Mungu aliwaletea kwale, wameona ukuu wa Mungu. Kuna wakati ambapo ardhi ilipasuka, wenzao wakafa humo, wameona yote hayo, lakini bado mioyo yao ilikuwa migumu, bado walikuwa hawasikii maonyo ya Mungu, bado walikuwa wanaendeleza na miungu yao. Ikafanya Mungu akachukia mpaka akafananisha kuwatenga. Zamani, kwa kusema hili, wanawake zamani wakifika katika msimu wao walikuwa wanatengwa, walikuwa wanaonekana ni najisi. Mungu anasema nimewatenga ninyi kama mwanamke anavyotengwa. Yaani ilifika mahali huyu mume ambaye ni Mungu Anachukia taifa la Israeli, na moja ya jambo alilofanya kwa kuchukia taifa la Israeli, akaamua wachukuliwe mateka waende Babeli. Yaani kuchukuliwa mateka ni Mungu aliruhusu kwa sababu walimkera nani? Walimkera nani? Walimkera Mungu. Walimwacha Mungu. Hawataki kusikiliza yale Mungu ambayo anawaambia. Mpaka mataifa wakaanza kumdharau Mungu. Wa mataifa wanamwangalia Mungu, wanasema Mungu wao ndio huyu. Rafiki zangu, sisi ni Waadventista wa Sabato. Tupo ndani ya kanisa. Wengine mmeshuhudia matendo makubwa ambayo Mungu amewatendea wazazi wenu, amewatendea majirani wenzenu, ametendea washiriki wenzenu, lakini bado tunaendeleza tabia za kipagani. Bado uongo tupo nao, bado wivu unatuendesha, bado usengenyaji unatuendesha, kusema vibaya viongozi wa kanisa bado tuko nao. Msidhani Mungu anaendelea kufurahi. Wana wa Israeli walipozidi, Mungu akawapeleka uhamishoni. Mistari ambayo nataka kushughulika nayo katika hotuba hii ni kuanzia Ezekiel 36 mstari wa 25 mpaka 27. Sasa mara baada ya Ezekiel kuoneshwa hayo yote ambayo alikuwa ni maonyo, alipofika mstari wa 25 anasema, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtatakasika, nitawatakasa na machukizo yenu yote na sanamu zenu zote. Yaani Mungu ikafika mahali wapo uhamishoni, anaamua kuwanyunyizia maji, anasema atawatakasa na machukizo yote na sanamu zao zote ambazo walikuwa wakizitumikia. Yaani zile sanamu walivyokuwa wakitumikia, hata walipoenda uhamishoni bado walikuwa wanaendelea nazo. Mungu amewapa adhabu kwenda uhamishoni, lakini bado wapo nazo. Yaani kuna Wakristo leo kwa sababu ya dhambi ambazo wamekuwa wakizifanya, Mungu hizo dhambi zimewafanya wameingia katika matatizo, lakini wapo katika matatizo bado wamezing'ang'ania dhambi. Hamjanielewa? Yaani namaanisha kwa sababu ya kutotii sheria za Mungu ukafanya dhambi, hiyo dhambi imekupeleka nje, bado unang'ang'ania dhambi huko. Yaani umefutwa katika vitabu vya ushirika kwa sababu ya dhambi ya uzinzi, bado upo nayo, unaishikilia, bado hautaki kuiacha. Ndio aina ya watu tupo nao leo kanisani. Yaani amefutwa kwa sababu ya uzinzi, lakini anarudi kanisani, habadilishi tabia yake, hata hataki kubatizwa, na bado anaendelea na uzinzi. Ninachomaanisha ni hiki: upo nje huko, tumekufuta kwa dhambi ya uzinzi, bado unaendelea na huyo mwanaume ambao tumekufuta naye, bado unaendelea kanisani, huu mwaka wa pili, huu wa tano, huu wa sita, hautaki kufanya marekebisho. Ndicho kilichotokea wana wa Israeli. Wamepewa adhabu ya kwenda utumwani, bado wanaendelea na miungu yao, wanaendelea kumdharau Mungu, lakini Mungu akawapa nafasi ya pili. Wakiwa utumwani, akaamua kwenda kuwatoa utumwani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio fungu hili linachomaanisha, pamoja na machukizo yao yote na sanamu zao zote, Mungu anawapa nafasi ya pili. Rafiki zangu, tuko hapa, inawezekana kuna dhambi unafanya, haujashikwa ugoni ukapigwa, unadhani Mungu haoni. Mungu anaona. Amekupa nafasi ya pili, ametaka uhudhurie katika juma hili la uamsho. Inawezekana neema yako ni katika juma hili. Inawezekana umekuwa msengenyaji, umekuwa mbea, hujawahi kusutwa, Usidhani ya Mungu haoni, anajua jina lake litachafuka. Wewe ni shemasi, ukisutwa mtaani jina lake litachafuka. Anakuzuia ili uweze kurudi. Na katika juma hili la uamsho, Bwana anataka atuamshe tena, ametupa neema. Unajua rafiki yangu, ukishikwa ugoni guest, ukavuliwa nguo, ukatembezwa barabara nzima uchi, na ni msabato hapa, mji mzima unajua, sio jina lako tu itachafuka, hata jina la Mungu. Kuna wakati Mungu anazuia mabaya yasikupate, hata kama unafanya mabaya, sio kwa ajili yako, ni kwa ajili ya jina lake. Hiyo neema haitaendelea sana, hiyo neema haitaenda mpaka mwisho. Ni Mungu tu anataka leo katika wiki hii usikie ujumbe huu ili uanze kufanya marekebisho. Kuna mtu mmoja nikiwa Mbarali alishikwa ugoni, wamemshikia mapanga mchana kweupe, mwanaume na mwanamke walitembezwa uchi njiani mpaka polisi walipokuja kuingilia kati. Wewe msabato mwenzangu, unasubiri mpaka ifike hapo? Rehema ya Bwana katika juma hili, Bwana anataka akuamshe tena, anataka usije ukamwaibisha. Wakasema msabato huyo ameshikwa na madawa ya kulevya, utaibisha jina la Bwana. Anataki ushikwe ugoni, utaliaibisha jina la Bwana. Hataki ushikwe umbea, utaliaibisha jina la Bwana. Hataki ushikwe unafanya biashara haramu, utaliaibisha jina la Bwana. Amekupa tu rehema, usizani haoni. Wana wa Israeli wakiwa utumwani, Mungu anaamua kuwaokoa kwa ajili ya jina lake. Yaani baada ya adhabu ya kuwa utumwani, wakawa wanaendelea na vinyago vyao, akaamua kuwaokoa. Akasema nitawanyunyizia maji safi. Anasema nami nitawapa moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitaiondoa mioyo ya mawe katika miili yenu na kuwapa mioyo ya nyama. Yaani Mungu yeye mwenyewe kwa upendo wake anaamua kuwatoa, anasema nitawapa mioyo mipya. Kwa nini anataka kuwapa mioyo mipya? Waisraeli walikuwa na mioyo ya mawe. Jamani, hivi jiwe, ukichukua jiwe, ukinyunyiza maji, ukipasua utakuta maji ndani. Kwa sababu pale alisema mstari wa juu, nami nitawanyunyizia maji safi. Mioyo ya mawe ni mioyo ambayo, ngoja niseme tu, mioyo ya mawe ni mioyo ambayo haisikii sauti ya Mungu. Yaani tunaweza tukahubiri kama tunavyohubiri hapa. Mtu yupo kwenye makambi mwaka mzima, amehudhuria effort nyingi, ukienda kwake na vitabu vimejaa draw, lakini maisha yake hayajabadilika. Hata hapa nahubiri, mtu mwingine kuna dhambi ametoka kuendelea nayo tu ndio akaja kanisani. Ukitaka ujue ni moyo wa jiwe, akirudi anaendelea kuitenda. Yaani ametoka huko, amekuja hapa kanisani, amefika kanisani, anasikia nahubiri kwamba uzinzi ni dhambi, kwamba uongo ni dhambi, kwamba usengenyaji haufai kwa Mkristo, kwamba kutohudhuria ibada ni miongoni mwa mambo ambayo Mungu hayataki. Wapo watu wako hapa watarudi na kuendelea na mambo yale yale. Ukiona hivyo, wewe ni moyo wa jiwe, unahitaji operation. Unahitaji operation. Na leo tunao washiriki wengi, pastor, ambao wana mioyo ya mawe. Na mimi katika juma hili nataka Bwana atufanyie operation. Bwana aweke moyo wa nyama ambao ukifundishwa unaelewa.
Anataka moyo wa nyama. Jambo lingine, mtu mwenye moyo wa jiwe, neno la Mungu halina mguso kwake, hauguswi na neno la Mungu. Yaani moyo wake ni bullet proof. Bullet proof mnaifahamu? Bullet proof kuna kama kasinge ndio wanavaga wanajeshi hapa. Ndani sijui wanaweka vinini. Ukipiga risasi hafi. Inaitwa bullet proof, zinazuia risasi. Tunao Wakristo ambao wana bullet proof dhidi ya neno la Mungu. Ndio maana neno la Mungu hata lihubiriwe vipi, hakuna badiliko kwa Mkristo huyu ambaye linaonekana. Hakuna badiliko. Kila siku ni yule yule. Mwaka jana ni yule yule, mwaka huu ni yule yule. Hata saa hizi tukiondoka unashangaa kama hatapata mguso wa Yesu atakuwa yule yule. Lakini natamani Bwana afanye operation kwa sisi tuliopo hapa, hata rafiki anayefuatilia katika mtandao. Anasema katika fungu hili, rafiki zangu, atafanya moyo, atatupatia moyo wa nyama. Lakini jambo lingine, moyo wa jiwe, hata ukikemea dhambi haiachi. Yaani mtu mwenye moyo wa jiwe anaishi kwa mazoea ya kidini, lakini hauna utakatifu wa kweli ndani yake. Wengi wetu tumebaki kwenye dini, lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Yaani tupo kwenye dini, tunafanya desturi za dini. Yaani kuja kanisani, kuimba kwaya, kutoa zaka na sadaka inabaki kuwa desturi ya dini, lakini mambo ya kiroho hayapo. Ukiona mtu wa namna hiyo ana moyo wa jiwe. Tunaweza kuendelea kuhudhuria ibada, lakini hakuna badiliko la kweli. Tunaweza kuongoza nyimbo, tunaweza kutoa sadaka au hata kuhubiri, lakini ikiwa moyo bado ni wa jiwe, sisi tunakuwa wanafiki mbele za Mungu. Tuna wanafiki wengi mbele za Mungu ambao tukiwaona ni kama wasafiri wenzetu wa kwenda mbinguni, lakini mambo ya kiroho hayapo katika maisha yao. Bado watakunywa pombe kwa siri. Wanachukua pombe wanaweka kwenye chupa za maji. Ukimwona ni Sabato ni kama anakunywa maji, kumbe anakunywa nini? Bado kanisani ndio wanaotengeneza mipango ili kufanya wazee kazi zao zisiende vizuri. Mipango ya kupanga ili kazi ya Mungu isiende mbele. Tunao ndani ya makanisa hao wana mioyo ya mawe. Tunao ndani ya kanisa wanawatongoza mabinti zetu. Mimi si mchungaji, halo. Najua ninachokiongea. I know what I'm preaching, my brothers. Ninajua ninachoongea. Kuna mabinti wamekuja wameniambia, na tupo nao, ukiona walivyovaa suti ni kama wasafiri wa kuelekea mbinguni, lakini kumbe mioyo yao ni mioyo ya mawe, haisikii maonyo. Zaka na sadaka hawatoi, hata mhubiri mpaka kesho asubuhi, mioyo yao ni ya jiwe. Bado wanaendelea kuwa wagomvi kwa wake zao, wanapiga wake zao. Hawa ni washiriki ambao mioyo yao ni ya jiwe. Na mimi nasema katika jina la Yesu, katika wiki hii Bwana atufanyie operation. Bwana atufanyie operation. Haina maana kuendelea kuwa Mkristo unaendelea kuwa na moyo wa jiwe. Rafiki zangu, tendo la Mungu, yeye anataka kututakasa na kutubadilisha. Kuna kipengele kinasema, Mungu mwenyewe anasema, nami nitawanyunyizia maji safi nanyi mtatakasika. Hii ni tendo la neema, si kwa uwezo wetu bali kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Yaani kubadilika sio kwa nguvu zako. Hauwezi kubadilika kwa nguvu zako. Hata dhambi hauwezi kuishinda kwa nguvu zako. Unahitaji neema ya Mungu. Wana wa Israeli kutoka utumwani kupewa katika nchi yao ya ahadi, hazikuwa trick zao, hazikuwa mbinu zao. Ni Mungu alipoamua akawatoa Babeli. Na Mungu huyu kama tutamtegemea, rafiki zangu, huyu Mungu kama tutaendelea kumshikilia, huyu Mungu kama tukijifunza tukaamua kuelewa na kumwimbia, kumtolea zaka na sadaka, kuendelea kufanya kazi yake, hata kila siku ya maisha yetu atakuwa anatutoa katika Babeli ya matatizo, anatutoa katika Babeli ya dhambi, anatutoa katika changamoto ambazo tunapitia, ili mradi tu tujue kwamba Mungu ndiye anayeweza. Rafiki zangu, kuoshwa kutoka katika uchafu wa zinaa, unafiki, tamaa, uongo, ugomvi, wivu, usengenyaji, kunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu. Sasa ukaamua ukubali Yesu akubadilishe moyo, akupatie moyo wa nyama. Mabadiliko ambayo tutayaona kwa Mkristo huyu ni haya yafuatayo. Tutaanza kuona ibada kwake zinaanza kuwa na maana. Ukitaka uone kanisa lililokufa kiroho, katika ibada hawapo. Ukitaka uone kanisa lililokufa kiroho, siku za Jumatano hawapo. Ukiona kanisa limekufa kiroho, siku za Ijumaa hawapo. Ukitaka uone kanisa lililokufa kiroho, Sabato mchana hawapo. Tukiitisha semina hawapo. Huna haja ya kwenda sehemu kuuliza. Angalia katika siku hizi za ibada, ukiona hilo kanisa, ukiona huyo mshiriki hahudhurii katika ibada hizo, jua ana moyo wa jiwe. Tumuombee Bwana afanye operation. Bwana afanye operation. Tunajua uko busy, sawa. Tunajua unapambana na maisha, sawa. Ukiona hata muda kidogo kwa mwaka mzima kumpa tu masaa mawili kila siku katika wiki hii ya uamsho hauna, jua wewe moyo wako ni wa jiwe, haujui unayemtegemea. Umechukulia mambo ya imani kama desturi tu. Ndio maana huoni mguso wa kuja na kuweza kukutana na huyu Yesu ili aweze kukubadilisha na uweze kuwa mwema. Yaani ukiona mambo ya dini yanakuwa hayana umuhimu sana kwako, jua kwamba unahitaji operation ya moyo. Unahitaji operation ya moyo. Naongea na kanisa la Tukuyu. Tunahitaji operation ya moyo. Hebu tuwaombee washiriki wenzetu, Bwana afanye operation ya moyo. Hebu tumwambie Mungu kwamba kanisa letu la Tukuyu tunahitaji kuamshwa tena. Kwa nini? Kwa sababu saa zimeisha na si mbali, rafiki zangu, tutamwona Yesu akija mara ya pili. Kama tutaliandaa kanisa kwa ajili ya ujio wa Yesu mara ya pili, rafiki yangu Mwailubi, Mungu atatudai. Alitupa nafasi, hatukuwaambia wenzetu ukweli. Alitupa nafasi, hatukukemea dhambi ndani ya makanisa yetu. Tulipewa nafasi ya kuongoza. Walipokuwa waji katika ibada, tuliwaacha. Walipokuwa waji katika maombi, tuliwaacha. Walipokuwa wakitenda dhambi ndogo ndogo, tuliwaacha. Kabla wakati haujafungwa, kabla muda haujaisha, nipo hapa kuwaambia ya kwamba Bwana anataka kutuamsha tena. Rafiki zangu, leo hii Mungu yuko tayari kukusamehe. Msikilizaji wangu, Mungu yuko tayari kukusamehe. Hata kama umefanya maovu kama Waisraeli walivyofanya, Bwana alikuwa tayari kukusamehe. Hata leo yuko tayari kukusamehe. Yuko tayari kukutakasa. Yuko tayari kukupa moyo mpya. Ni wakati wa kumwomba Bwana afanye upasuaji wa kiroho. Aondoe unafiki katika mioyo yetu, aondoe zinaa katika mioyo yetu, aondoe usengenyaji wetu na kutupa moyo wa nyama wenye hofu ya Mungu. Tuna Wakristo ambao hawana hofu ya Mungu tena. Hawana hofu ya Mungu tena. Ndio maana wanaweza kumtukana mchungaji, Nao wanaweza kaamua kumpiga mchungaji. Ndio maana tunakuwa makini saa nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kesi zingine mchungaji unaposimamia baraza ukijua gumu, unaweka kiti jirani na mlango. Unakaa strategically. Kwa sababu tuna washiriki ambao hawana hofu na Mungu. Hawana hofu na Mungu tena. Rafiki zangu ambao mmehudhuria hapa, omba Bwana akupatie moyo wa nyama, moyo ambao uko tayari kusikiliza maonyo, moyo ambao uko tayari kubadilika. Mwambie Mungu. Rafiki zangu, Mungu hataki mabadiliko ya juu juu. Hataki mabadiliko ya juu juu, anataka moyo wako. Hii ndiyo maana ya uamsho wa kweli, kubadilika kutoka ndani. Anataka tubadilike kutoka ndani ya moyo. Aliyebadilika kutoka ndani anasikia maonyo, anaheshima kwa viongozi, sio mnafiki. Rafiki zangu, naambia kuna watu wanafiki ndani ya kanisa. Akija kwa mchungaji anaongea na wewe, yaani mnaongea vizuri, unadhani mnaongea mambo ya kanisa, kumbe anaangalia wapi unapokosea, aende akakuchomekee kule baadaye. Nishawahi kuchomekewa kwenye kanisa hili. Sio la Tukuyu, nasema kanisa hili la Wasabato. Kwenye mtaa nilikuwa nachunga. Nikapewa taarifa toka jimboni, wakisema Pastor Mwashinga, kuna mabadiliko yametokea ya mitaa. Tumegawa mitaa. Kanisa fulani litahamia mtaa fulani. Hilo kanisa lilipewa mtaa mwingine. Alafu lingine likaja kwangu. Alafu lingine kwa ukatengenezwa mtaa wakawa wamerearrange. Nitolee mfano hapa. Yaani labda kanisa la Bujinga lipelekwe mtaa wa Kimo. Sasa ilikuwa siku hiyo ni napewa taarifa, ilikuwa Alhamis. Ijumaa, kwa sababu sisi kazi zetu ni za kijeshi. Ukiambiwa taarifa, yani hiyo ndio imetoka hapo. Yaani hapa nikipigiwa simu, Mchungaji Mwashinga umehamishwa mtaa, unaenda Songea. Hapo nilipoambiwa, yani ndio kazi hapo imeisha, Pastor, si ndio? Yaani hapo ndashughulika namna ya kufunga vilago. Kwa nikaenda katika kanisa hilo, nikawaambia jamani, ninasikitika sana, moyo wangu nauma, wamewahamisha kuwapeleka mtaa mwingine. Jamani, hivi ni baya hilo eti? Eti ni baya hilo? Kumbe wale watu bana walichukia kuhamishwa kupeleka ule mtaa mwingine. Kanisa likavurugika. Kesho yake Jumamosi nikasikia harufu mbaya mbaya. Afu inabidi nikakabidhi huo mtaa kwa mchungaji mwenzangu. Napita hivi namchukua jamaa mmoja, tulikuwa tunaongea vizuri kwenye kanisa fulani, afu tunaenda naye huko kwenye kundi, afu tunaenda naye. Nashangaa amenuna, sielewi. Tumefika pale, inabidi tuongee na baraza ili tukabidhiane. Washiriki wanagoma, wanasema hakuna kuongea na baraza, ongea na washiriki sisi wote. Tukasema kuna nini hapa? Akaniambia washiriki wamechukia sana mchungaji. Tukashauriana. Hapo ni saa 12 kasoro Jumamosi. Kanisa limejaa mpaka mwisho. Waliposikia mchungaji Mwashinga anakuja na mwenzie kukabidhiana kanisa. Basi tukawashawishi wazee, wakawashawishi washiriki. Tukaenda kukaa baraza. Mke wa mchungaji mwenzangu akawa yuko nje na washiriki. Hamna mshiriki aliyetoka hata mmoja, wanasubiri baraza. Saa 1 washiriki wamejaa. Hata wale wanaosemaga wanaenda kupikia watoto siku hiyo watoto hawakuwepo. Tukakaa kikao. Mchungaji mwenzangu anatumiwa message na mke wake. Si yuko nje huko?
Sasa mume wangu nawaombea, yanayoongelewa huku. Tumemaliza kikao saa 2. Watu wamejaa wakaingia kanisani. Sasa kwenye kikao kule ndipo nilipogundua hili. Kumbe nilifanya kosa kuambia kwamba jamani, nasikitika, moyo wangu unauma nyie kupelekwa mtaa mwingine. Kwa nini mchungaji aseme hivi? Yaani hadi mchungaji yeye anasema inamuuma. Yeye ndo amefanya mipango yote tupelekwe mtaa ule. Huyu mchungaji toka zamani alikuwa hatupendi kwa sababu sisi tunatoa zaka kidogo. Wameandamana hapo wanataka kunipiga. Hello. Mzee mmoja alikuwa ananipenda. Alikuwa ananiletea, akivuna mpunga ananiletea gunia la mpunga kwangu. Aliniambia maneno haya, Mchungaji Mwashinga, nilikuwa nakupenda ila kwa hili yaani paka naona ngoja nisiseme hilo neno, lakini ngoja nilipunguze makali kidogo. Anasema nikikuona hapo naona kichefuchefu. Maamuzi ya conference ya kutenga mtaa hayahusiani na mchungaji wa mtaa hata siku moja. Pastor, mgogoro kawa mkubwa. Nikamwachia mchungaji yule mwingine, mambo yalivyokuwa magumu. Naye aliingia akasema, jamani, wangapi wanasema ni mchungaji wao wananipenda? Hamna. Wangapi wananichukia? Wote wakanyoosha. Lakini kufanya story iwe fupi, ile kesi ilienda baadaye ikawa ngumu sana, akaja kuisuluhisha mkurugenzi. Baadaye sana wakagundua wao ndo wana makosa, wakaja baadhi kuomba msamaha, na mpaka leo ni marafiki zangu. Baada Yesu asifiwe. Point yangu ni hii, tunao washiriki ambao pastor wanaongea na wewe ni kama vile wanashauri mambo, lakini wanatafuta ukosee mahali ili wakuangamize. Hawa ndio aina ya washiriki ambao tuko nao, lakini leo hawajaja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuombe Mungu aweze kufanya operation ya moyo. Tuombe Mungu atupatie moyo wa nyama ambao uko tayari kutii neno la Mungu, ambao moyo wa nyama ambao hauna unafiki, moyo wa nyama wa kupenda ibada, moyo wa nyama ambao uko tayari kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi jioni ya leo wanasema Mungu anisaidie, Mungu anisaidie aweze kunipatia moyo wa nyama, afanye operation. Mimi ni wa kwanza, nataka Mungu afanye operation. Jamani, mbarikiwe sana. Kwaya Ndembela, mnavyokuja kwa wimbo wa mwisho, endeni kuja kwa wimbo wa mwisho mnapomalizia maneno haya. Rafiki zangu, katika juma hili nataka Bwana atufanyie operation ya moyo. Bwana atuamshe upya. Bwana atufanye watu wapya. Haina maana kuja kanisani lakini bado tunaendelea na dhambi, bado utii wetu haupo, bado imani zetu ni za kuigiza, bado hatuoni thamani ya kuwa ndani ya Yesu. Hebu tubadilishe, tuambie Mungu atuumbe upya, atufanye kuwa na moyo wa nyama. Atakao kufanya kuwa na moyo wa nyama, hautaona makosa mengi kwa washiriki wenzako. Hata lile dogo utaona ni kawaida, utalirekebisha atakapokupa moyo wa nyama. Mara baada ya wimbo huu tutakuwa na ombi la mwisho na Pastor Elisha atakuja mbele uweze kutuombea ili Bwana aweze kutusaidia. Mliokuja katika siku hii msipange kukosa kesho, ili Bwana katika wiki hii aweze kukutana nasi.